我已经跟我师父金无命打听过了，生死经一共有10层境界，他现在应该练到了第9层，霹雳九重天。
Wakati Brother Lu aliposhuka akaanza kumwambia Ye Kai kwamba kitabu cha Life and Death kinakuaga na hatua kama 10 hivi ambazo mtu inabidi awe amezimaliza.
告成。好嘞。
Kwa hiyo akawa anaamini kwamba huyu Miss Ma atakuwa hajamaliza zote. Wakati huo basi walipoanza kumshambulia ni kama tayari alishamwambia Ye Kai kwamba kuna namna ambavyo wanaweza kumdhibiti. Lakini unaweza ukaona basi huwa Hani hii yuko tu pembeni anamtumia binti tu kama silaha yake. Kipindi hiki basi Miss Ma amebadilika kabisa, amekuwa ndo mwanajeshi ambaye yeye ndo anawashambulia watu wengine. Kipindi hiki Ye Kai naye alikuwa bado kidogo tu angeweza kupatwa na jambo baya. Angalia binti kamshika mkono na hamwachii. Kwa hivyo basi upanga wake uko karibu sana. Brother Lu anajitahidi pia kwa namna yake, lakini namna ambayo anaitumia inaonekana kama basi Miss Ma yuko vizuri zaidi. Jamaa amefanikiwa kuchomoka pale, lakini angalia kitu amefanya. Sasa hii ndio ile njia ambayo basi Brother Lu aliisema. Alimnasa mara moja, lakini binti akawa ameweza kumdhibiti. Anakuja Ye Kai, anaanza kwanza kwa kumdhibiti katika miguu yake. Binti anatumia upanga wake kwa mamlaka sana, na sasa alikuwa anaelekea kummaliza, lakini uzuri Brother Lu hayuko mbali, akawa anatumia nguvu zake na uwezo alionao katika kumsaidia Ye Kai. Kwa hiyo haya ni mashambulizi, wote wanapambana kumdhibiti mtu mmoja. Ukimwangalia hapa basi mwamba hapa unaona kabisa hali yake tayari ni mbaya. Wanamwambia msimfanye chochote, huyo hajakosea chochote kile na anakontroliwa na vitu ambavyo hata yeye mwenyewe havijui. Brother Lu akasema Fu Hongxue yuko sawa, hebu tuangalie ni njia nyingine ya kufanya hili jambo. Lakini binti kila anapoamka anakuwa ni mtu mwingine. Angalia kitu amefanya. Haipaswi hata kidogo ujiweke karibu naye. Mashambulizi ambayo amepigwa Brother Lu, hakika unaweza kuona sio mashambulizi ya kawaida. Upanga tayari uko kifuani. Sasa anatakiwa kumuua.
等等，
Kidogo anaongea Ye Kai.
生死经在我这儿，给你们。
Mimi ninacho kitabu, basi nitakurudishia. Akasema unacho hicho kitabu sio?
我知道大家都咽不下这口气，
Najua hii itakuwa ngumu kila mtu kukubali.
可丁家上上下下几百口人，
Hata mimi pia. Nisingependa kuona sisi wote tunauawa kwa ajili ya kitu kidogo.
我更不想看到的是丁家百年的基业。
Na nisingependa kuona pia watu walio karibu yangu wanapatwa na matatizo kwa sababu yetu, kwa sababu ya yoyote ile.
什么意思？认怂当缩头乌龟吗？
Ni nini sasa unataka kutuambia?
庄是当年暴雨流星剑，
Ama unataka kutuambia labda umepata mbinu ya kukabiliana na hili jambo?
有上百年。哎，丁家庄换了几任庄主，我不记得了。丁家在武林中的位置几经起落，我也不记得了。
Sasa anajaribu kujadili juu ya jinsi ambavyo kile kitabu kimekuwa kikileta athari kila mtu anapokuwa anakikamata mkononi mwake.
豆腐，
Anasema kimepita katika mikono ya wengi na sasa kimedondokea katika mtu ambaye si
豆，
你以为我想
sahihi. Wewe huwa ni hii unamjua vizuri.
大家的性命？
Yeye anachotaka ni utawala wa kila kitu.
现在魔教有多厉害，
Tunajua jinsi ambavyo wana nguvu Demon Sect.
没有一个是他。
Na sisi hatuwezi kushindana nao.
上
Lakini mbona ni mapema sana kukata tamaa? Ukiwa una maana gani?
武林动手之前，
Huwa hani hii inaonekana anataka kutawala kila pahali.
那又怎么样？
Sasa nafikiri mimi nitaondoka na Chino.
也许这是
Na hata wakati anaondoka jamaa hana watu wengi wanaomlinda.
生死经，但他的修炼尚未圆满。
Inaonekana bado anataka kumtumia Ma Fangling katika mambo yake.
边城是他从小生长的地方，那里有很多回忆。
Yule jamaa na yule binti wamekaa muda mrefu sana mpakani.
那我一花寒衣手中就丢了。
Sisi tutahakikisha vyovyote vile ambavyo wamejipanga wao na sisi tutajipanga vile
接下来我们
还是睁开你的眼睛，从床上爬起来吧，别再做梦了。
vile.
你们相
Inawezekana vitu unavyozungumza ni kama ndoto tu mzee.
马芳玲，
Labda ungebadilisha mbinu zako.
马芳玲已经死了，现在附在他身上的是一个嗜血的恶魔。从前的马芳玲再也看不到了。
Wasiwasi wetu ni kwamba inawezekana Ma Fangling tusimpate tena.
信他？
Hii inaweza kuwa kama utani tu, lakini ikatokea ikawa ndio hivyo.
叶开，我问你，
Sasa Ye Kai, ngoja nikuulize.
你当真要娶我七妹吗？
Ni kweli unataka kumwoa mdogo wangu sio? Binti akaanza kujichekelesha pale.
当然了，同意吗？
Ndio bila shaka. Ah, wewe si ndo unakataaga?
我告诉你，我们丁家可是
Sasa ngoja nikwambie.
Familia yetu waga ina heshima yake na kuna vitu ambavyo inabidi ukidhi ili uweze kufanya yote hayo.
门当户对，大家肯定都不服。
Hatungeweza kukubali tu mtu maskini anayetoka kokote pale aje kumuoa ndugu yetu.
既 然你们情投意合，答应你们的话，
Lakini kwa sababu nyinyi mnapendana, mimi nakubaliana na swala lenu nyinyi kuoana.
我还要给你们办一个全武林。
Nitawafanyia sherehe kubwa sana ya harusi yenu.
还不赶快谢大哥！
Umesikia? Kaka amesema Ye Kai, umesikia? Akasema asante sana bro. Akasema basi, lakini kuna sharti moja.
就
Kama basi unaitaka hii ndoa ifanyike,
日子，不要再
ni lazima tuhakikishe kwamba Demon Section haitakuwa tishio kwetu.
不起，丁大哥，恐怕不能答应。
Kaka, utaniwe radhi, mimi siwaogopi hao jamaa na nakubaliana na kila kitu. Kama tunataka kwenda kupambana nao twende.
就凭我死！
Ah, sawa basi. Na wewe unasikia lakini ninachomwambia huyu mwenzako. Sasa wanamsema kidogo binti. Manake binti naye utoto unakuaga umezidi.
各位，
Haya jamani, kama mlivyosikia kila mtu tumezungumza hapa, Fu Hongxue pamoja na Brother Lu wataelekea katika mji wa mpakani kuhakikisha kwamba wanaenda kupambana na huyu jamaa wakiwa wanamzungumzia Huan Yi.
动 身前往边城，在座的独立的，
Wakisema sasa haya basi tutaelekea mpaka mji wa mpakani alafu tuone mambo yatakuwaje. Nazingatia kwamba basi mtazamaji, ukiwa unatazama, hebu subscribe YouTube yetu tafadhali, itakuwa vizuri sana.
难道你
Nafikiri unakumbuka mkubwa, mkeo kwamba ni mjamzito, usikae mbali naye. Kwa hiyo kukaa kwanza, kuna wengine wanataka kwenda lakini hawakuchaguliwa katika orodha ya wanaotakiwa kwenda.
好胃口？
Kwa hiyo huku na huku.
小爷，
弟妹，站住！你要去哪儿？
大哥，
Sasa kakangu najua ameshazungumza, kama unakubali au la, mimi ninajua kwamba basi nikitaka kwenda utaniruhusu, kwamba unahisi nitaleta matatizo huko tutakapoenda, lakini popote anapoenda inabidi
婚事我都是，不过没关系，从今去哪里我就去哪，
地府，你也跟他一起去啊！
niende. Kwa hiyo unamaanisha kwamba unataka ufuatane naye?
去看看炸小。
Ndio hivyo, kuna wakati mwingine mimi namsaidia kuondoa mikosi kila mahali anapoenda. Binti akang'ang'ania kwamba na yeye anataka kumfuata jamaa. Sasa kaka zake wanamjua, ni ngumu sana kumzuia. Mtazamaji, karibu sana kwenye YouTube yangu nyingine inaitwa ya Lukindo. Ni sehemu ya mambo yetu tunayoyafanya katika sinema na nini. Pia kule katika ya Lukindo, YouTube ya Lukindo huwa tunaweka movie pia. Tembelea YouTube hiyo, subscribe. Sasa angalia, hii ni harusi yao, wameamua kufanya wanavyojua wao. Brother Lu yuko pale, tunamuona Ye Kai yuko pale, na kuna namna bi harusi kafunikwa kistyle hivi.
既我也论辈分，我是你们
Na waona mmejiandaa kweli yani.
父。
Sasa ngoja niwaambie leo mimi ndo nitakuwa hapa engineer katika kuwafungisha hii ndoa. Binti anajifunua hata hajaambiwa
聘礼敲锣打鼓。
yani hajaambiwa ngoja tukufunue, ashajifunua.
要是想喝喜酒的话，
Kama mnataka vinywaji sasa tumekuja na waini pia.
壶浊酒；要想入洞房的话，
Sasa mnaruhusiwa kuingia moja kwa moja ukumbini.
躲你们自己瞎折。
Mtageukiana, mtafuata utaratibu nitakaowapatia. Sasa wanafanya kama masihara. Unajua ile kama sasa ni mambo kama ya utotoni. Ingia ukumbini, ukumbi uko wapi? Yaani kama vitu vya maigizo. Sasa je, mmeanza kugombana wewe na Fu Hongxue mnagombania nini?
就是，一成一次亲。
Harusi si yetu. Sasa mnatuingilia ingilia nini? Mnataka mgombane hili iweje? Haya, mnanyamaza au?
我说秃噜嘴了，
Sasa na wewe umekuja kupiga kelele za nini?
你们 说过，我不想让你们为难，这是我自己的事情。我
Sasa Fu Hongxue naye anajua kabisa hao wanakuwa na mambo ya kitotototo. Kwa hiyo yuko tu kule amekaa zake anaongea tu. Anasema jamani, angalieni sana. Nyinyi ndo kwanza mmeoana, msije mkajitahidi kwenda na sisi afu mkaja mkapata matatizo. Mtasikitisha sana watu wengine.
要想好了啊，这小子又穷又抠，上床不洗脚，还爱打呼噜，
Haya basi sawa, tumesikia. Basi binti kila muda akisikia hii ikatajwa anajifunua.
钱又会，
Yaani ni vituko tu.
你不在，
Kuna mambo mengi kusema ukweli katika familia za matajiri na familia za maskini.
哎呀，能不能？
Kabidi sasa atoe kabisa.
怎么那么烦呢？就
Sasa mbona unaongea vitu vya ajabu ajabu?
你也得考虑清。
Sasa Ye Kai hivyo unafikiria nini?
哎呀，平时又懒又馋，还爱耍小脾气。
Wewe unafikiria kama wewe unakuaga na hasira, dadangu naye yuko hivyo hivyo, akimaanisha shemeji.
你要是后悔的话，现在还来得及。
Sasa hata Fu Hongxue naye anataka kucheka.
美，
Brother Lu anawachana ile kabisa yenyewe.
你也不在，
Acheni utoto kama ameshaamua kuoana.
谁让
Lakini mimi sijamchagua, yeye ndo amenipenda mimi. Binti hataki kujua ndio yeye wala sio, ni kucheka tu.
我一句，哦，也没时间过什么好日子，
Haya basi ni sawa. Hamtakuwa na muda mwingi sana hata baada ya kuoana kustarehe.
一决死
Inabidi tuanze kwanza kupambana na Huan Yi.
死，来还说不
Muda ukifika Ni sasa sisi tukipata kile kitabu, mambo mengine yapate kuendelea.
有一个算一个，全都不许撂挑子，全都得给我回来。
Baada ya kumaliza kila kitu tutarudi twende zetu honeymoon.
好，既然你们舍得死，
Haya basi, kwa sababu bwana na bi harusi wako tayari kwenda kupigana hii vita, sio mbaya, kwenye shida na raha. Basi ikafanyika hapo harusi ya kishua, ni ya kistyle tuseme, kwa sababu sasa kulingana na hali iliyoko kwa sasa hawawezi kwenda kuifanya starehe, amini harusi yao katika mfumo ambao wao wangependa iwe sherehe fulani ambayo wao wangependa. Lakini pia kaka wa Dilin, binti, basi kaka alisema kwamba ikiwa wataenda huko katika mji wa mpakani kwenda kupatana, amini kuparangana, kwenda kupigana hiyo vita na Hua Hanyi ili waweze kumdhibiti, wakiweza kufanikiwa basi wakirudi itafungwa harusi kubwa sana. Lakini hawa wamefanya uhuni, walipofika katikati ya safari wakaamua kufunga huko huko harusi. Wakienda kuuawa huko ijulikane wazi.
就当
Kuna kawaini nako wamekabeba. Jamaa anaanza kukapiga yeye mwenyewe kwanza.
正言顺的。
Hamna cha glasi wala nini. Binti kapiga, jamaa kapiga.
莲，你今天真……
Unajua leo umependeza sana.
少废话。
Wacha ujinga bwana.
那当我没说。
Ah, sio hivyo, sio hujapendeza. Umesha mind sasa. Umesusa. Mtoto wa kike anacheka tu.
也 不亏待你们。
Ah, si mbaya kama mimi nikiwa shemeji yenu, sio eh? Sasa nitakuwa nawaita, nitamuita binti shemeji.
准备礼物啊！
Brother Lu na wewe bwana wewe. Mpaka useme yote hayo.
你们朝东走200步。
Sasa tuna hatua chache kwenda upande huu wa mashariki.
哎呦，
那
Wakati mnaitazama hii mtazamaji, na sisitiza subscribe YouTube yetu. Tunaelekea ukingoni mwa hii sinema.
如果不入，
Ndio kwanza tupo kwenye episode ya 98, kwa hiyo tunaelekea kwenye episode chache tu, nafikiri mbili tu.
怎么样？
Inakwisha kwenye episode ya 100. Kwa hiyo tunakuwa tumeimaliza kabisa.
儿女，
Naomba subscribe YouTube yetu, hakikisha unabofya na kengele pia.
谢谢哥们儿，够意思。
别装了，赶紧的吧。
嗯，
嗯，
Napenda sana wazo hili kwamba basi katika sehemu hizi za utani na nini, Fu Hongxue yupo katika hii team, lakini unaweza ukaona hawapendi kumuonesha yeye katika utani. Mara nyingi wanampenda kumuonesha akiwa serious, akiwa kimya. Jamaa haongei sana, mara nyingi anakuwa mtulivu, mkimya, hasemi sana, unaona eh? Alafu nimeona mara nyingi pia hawamuoneshi akicheka, wanapenda kumuonesha akiwa mwenye huzuni zaidi, kanuna na hasira, taka kufanya marevenge yake na vitu kama hivyo. Harusi ishafungwa sasa, ndo muda sasa wa kula tunda.
还真
Mchana kweupe wameingia chumbani. Binti sasa kaanza stori za mbali.
精致。
Unajua hapa pamerembwa sana.
他将来肯定会找个好女人。
Nilikuwa sijui kama nitapata mwanamke mzuri kama wewe.
是啊，
Nitahakikisha kwamba nitamtambulisha pia brother Lu kwa washikaji zetu kwamba ndo shemeji yetu.
女孩不错的。
Stori za mbali.
我说琳琳，是打算就这么闲扯下去啊？
Hivi lini? Utakuwa unaendelea kuendelea kuwa hivi kama chizi kila siku unaongea vitu vya ajabu au utabadilika? Hebu lala kitandani basi tumalize.
你说的
Bwana wewe unaongelea nini?
正经事儿啊？
Mbona unaniambia nilale?
你陆哥
Hivi uko serious kweli?
正经事儿啊？
Ina maana ukusikia kama vile brother Lu alisema tunakuja kufanya nini humu ndani?
是。
Nilisikia. Kanacheka. Sasa kanaona aibu jamaa. Kwa hiyo kwani unafikiri hawajui sisi tumekuja kufanya nini huko eh?
哦，
Mnaogopa.
我谁会怕呀？
Nani anaogopa? Siogopi.
怕，
Ah, uogopi eh?
那就来呀。
Ah, basi ngoja nikupe mnani. Wote wakaanza kutoa nguo wote. Haya, basi bwana wanaanza kuimba kwanza. Zinaimbwa nyimbo za ajabu. Sasa kuna kuwaga na kakinywaji wanawekewaga pale. Kakinywaji hako kanakuaga na vitu fulani wamewekewa, kanasaidia kupandisha hali fulani ya joto. Sasa angalia, wahusika wengine ambao ndo wageni wanawasubiria huku jangwani. Ila wao wako wenyewe kule ni utani, michezo, kelele.
哥会在他们的喜酒里下迷药。
Yaani wale wache tu kwanza, wakipiga vile vinywaji watajikuta wamelala mpaka asubuhi.
我们俩好好。再说了，现在他们可，
Lakini uzuri ni kwamba sasa wameamua kuoana, sasa ni mke na mume.
我 怎 么会舍得让他们
Pamoja na yote yanayotokea, lakini wameweza kufanikisha ndoto yao.
个是没有人关注的孤魂野鬼？所以这些玩命的事情，
Ni mengi sana yanayotokea, yanashtua, yanatuweka katika hatari, lakini kama tunaendelea kusonga mbele bila kujali wapi tumetokea, Mambo yetu mengine yote yanaweza kufanikiwa.
一直以为
Sasa Shu naye anaongea, lakini anaongea kidogo sana. Jamaa Brother Lundo anaongea sana.
是炉灰渣子。
Natumai kwamba na sisi tumepata muda kidogo leo kupata kushinda pamoja.
他改变了我，
Ndugu yangu mimi nimeshabadilika sana.
去原谅一个人，
Tayari nimeshajua nini maana ya msamaha. Lu Shojia, kuna jambo nahitaji unisaidie.
求你帮我一个忙，
能被 Fu Hongxue 相求，
Nina bahati sana mimi kuombwa kusaidia mtu hasa kama wewe. Akisema kama nikifa, hebu jaribu kutafuta namna ya kumsaidia Ma Fangling aendelee kuishi.
一定要想办法让马
我们一定会好好。
Wala usiogope, nitafanya ulichoniagiza.
嗯。
Basi wakakubaliana. Sasa leo jamaa anacheka. Aise, ni nadra sana kumuona Fu Hongxue anacheka. Aya, wakapeana mikono na yuko serious. Yaani dakika tu kashakuwa serious. Hacheki. Peana mikono pale kama wanaume. Wana mission ngumu sana ya kuelekea mpakani. Kuna mji unaitwa mji wa mpakani. Sasa huko katika huo mji wa mpakani ndo kuna hii envoy kubwa sana ambayo inaelekea, nafikiri hawa Demon Section wana expand, yani wanapanua wigo wa mipaka yao ya kiutawala. Na Demon Section inaongozwa na mtu mmoja tu ambaye anaitwa Hua Hanyi. Huyo jamaa anapaita Demon Section Griffin Palace. Ni kama vile amebadilisha lile jina. Baada ya kufa kwa Chuinon amepata uchungu sana. Sasa angalia, anatembea na maiti. Yaani anatembea na, I mean, anatembea na maiti kwenye, unaona kwenye sanduku ya Chuinon. Alafu pembeni amemfanya kwa uchawi, amemfanya Miss Ma Fangling. Yaani amekuwa kama mtu asiyejitambua tena, amekuwa kama vile yani kama jitu tu ambalo haliwezi yani hawezi kufanya chochote isipokuwa anatii sauti moja tu, Ma Fangling. Huyo Hua Hanyi akisema kitu chochote, labda akisema chukua upanga nenda kamuue mtu fulani, huyu dada anakuwa anasikia hiyo sauti moja tu, anaenda kufanya kile alichoambiwa.
禀教主，
Tumeshafika Nameless Pavilion mkuu. Wamerudi katika makazi yao yale ya zamani. Ehe, na wanafika pale wanapata mji umetulia sana. Mlango umefungwa na unaweza kuona pana vumbi kweli kweli. Waliondoka siku nyingi sana hapa.
无 名居的东西通通清。
Hakikisheni kisichohusika hapa mnakiondosha. Maana yake kama ndani kuna mtu yoyote au kuna jambo lolote au watu wote wanajeshi au watu wamejificha, lazima kwanza pawe safi. Safishe, safishe. Angalia huko ndani tunasikia ni kelele tu. Hii ina maana kwamba kuna watu waliamua kujimilikisha pale. Na anarudi hapa si kwa sababu hapa ni mali yake. Huku palikuwa panamilikiwa zamani na Makochan. Walikuwa na sehemu ambapo Makochan, yani kuna kasri alafu kuna huku ambako ndo kama club usiku, casino, starehe zote zinafanyika huku. Sasa wameingia kundi, lakini ajabu ni kwamba Uncle Feng anarudi akiwa amepigwa upanga. Ina maana wale wote walioenda wameuawa. Sasa haijulikani ni nani wamo kule ndani. Akasema ni Lu Shojia pamoja na Fu Hongxue ndo wamo humo ndani. Kwa hiyo ina maana Fu Hongxue pamoja na Lu Shojia wameshafika mule ndani na wanaendelea kufanya matukio kwa sababu walitumwa na Brother Ding, kaka yake na Liling, yule mpenzi wake na Ye Kai.
朕
Waje kumalizana kwanza na Hua Hanyi.
翠农祭奠吧。
Kwa hiyo mimi nitatumia basi damu ya Chuinon kuhakikisha nafanya kinachotakiwa. Basi likaandaliwa tena kundi la pili. Ili kundi la pili lilikuwa na silaha za ajabu sana, mishale. Mishale hiyo ikarushwa kwenda juu, maana yake ikitua inatua kwenye paa. Yaani angalia mishale inavyotumwa, yani inarushwa ya kutosha. Wale waliokuwa wamejificha ndani wengine wamebakia wachache. Naona askari wenzao wale ambao wamekuja nao wengine walikuwa wamebaki ndani, wote wakauawa. Sasa angalia. Yaani ndani hapafai.
尸体拖出来。
Haya, nendeni mkatoe maiti ya Fu Hongxue. Yaani mzee ana uhakika kwamba ameshawamaliza. Likaingia kundi likiwa na silaha. Wanaenda kuhakikisha wanaenda kupambana na kina Fu Hongxue. Wanafika wanakuta jamaa bado wapo. Kwanza wakarudishwa kama vile upepo. Hili ni kundi la Demon Section ambalo si kusema ndio kundi lote. Ndio maana katika kikao chao kule basi Brother Ding alisema Hua Hanyi anaelekea huku katika mji wa mpakani na hata kuwa na escort kubwa sana. Kwa hiyo wanaweza wakawaua askari wake ambao wameenda nao, alafu baada ya kuwaua wakammaliza yeye, kwa sababu kwa kiufupi hana ulinzi mkubwa. Sasa swali ni je, watafanikiwa au itakuwa namna gani? Wakati tumeimaliza namna hii, acha basi nikupe tangazo hili maalumu kabisa. Mtazamaji, tuna YouTube nyingine ambavyo kama ambavyo unaweza kuona, hii ni YouTube yetu nyingine ambayo inaitwa E9 ama E9 Spark. Alafu kuna hii inaitwa ya Lukindo. Ukisearch namna hii basi utaiona ya Lukindo, na tuna video mpya kama unavyoona ina views 543, tumeiweka hivi karibuni. E9 Spark pia tumekuwekea video mpya. Hizi zote ni channel zetu, na inawezekana kama ulikuwa uzijui basi nikiziweka hapa tayari unakuwa unaelewa kwamba hizi ni channel zetu. Kwa mfano ya Lukindo inaandikwa hivyo, unaweza ukasearch. E9 Spark inaandikwa hivyo, unaweza ukasearch tu kwenye YouTube ukaipata. Ni channel yangu ya YouTube pia ambayo inaweka recap movies, na nimeweka pia video mpya hivi juzi tu, unaweza ukaenda ukaangalia video hiyo. Ya Lukindo ina subscribers 21,000 kama unavyoweza kuona. E9 Spark ni mpya, kwa hiyo tumeifungua haina muda mrefu, ndio ina subscribers sasa hivi 665. Hizi zote ni chaneli zetu sisi, yani maana yake ni timu moja hii, familia moja. Michael Lukindo Mr Informer anamiliki ya Lukindo channel hiyo hapo, na anamiliki hii hapa ambayo inaitwa E9 Spark. Au vipi? Basi kama umepata ujumbe, nenda moja kwa moja katika YouTube alafu search hizo channel, lakini vile vile nitakurahisishia usipate shida, unaweza ukaangalia katika sehemu ya comment hapo chini nimeweka linki za hizi channel mbili. Sawa eh? Ukiziona hizo linki unagusa tu linki moja wapo, unafungua, una subscribe kwenye channel, alafu unaenda moja kwa moja unachagua kile ambacho una subscribe na kuangalia video mpya ambazo nimeziweka. Hizi ni channel za recap, na hii ambayo unaitazama sasa hivi ndio channel ambayo inafanya kazi ya movie za kutafsiri na nini. Kwa hiyo basi hebu naomba ushirikiano wako. Nikikukuta kule umetazama hata video, unaweka comment, unaniambia bana DJ nilipata ujumbe, ndio maana niko hapa, na mimi nitafurahi sana kukuona umecomment. Haya, tukutane kwenye episode ya 99.